Karibuni tena, ladies and gentlemen, boys and girls, to the Wababaz Show. Kama kawa, kama dawa, this is the only show that is a safe space for men. Here, men are allowed to be honest, authentic, and just say anything. Kama kawa, kama dawa, I'm not alone. I'm joined by my ugly version.
Ainea Bolingo.
Ndai.
Leo umenileta huku kwako.
Ah, wewe ni nini? Hey, ndugu yangu, umeanza na mabad. So leo tunataka kuchapiana juu ya wase fulani wenye wako apply for pressure but walipata hiyo job anyway. Today we want to talk about first borns. Unaona mtu mwenye tu alizaliwa and then suddenly you are an assistant parent, emotional support system, role model and family investment plan. Kumbuka kwa hizi vitu zote, ndugu yangu, hauna salary, hauna leave days, just vibes and expectations. Niambie mzae.
Niko juzi hata niliona jamaa moja akisema aliambia mamake yeye si bwana yake. Was mama anamsumbua kila saa, alimwambia mimi si bwana yako bwana.
Lakini huku nje ma firstborns ukapitia bana.
Yeah, ukipitia.
Ma firstborns ukapitia, like there's a lot of pressure that comes with being a firstborn. Kumbuka wewe ndio pacesetter. Unaona, we lazima ulead by example, ukae pale hivyo unawaambia ndio kwa reference kwa hao wadogo hao.
Lakini siku hizi hakunaga, zamani ilikuwaga budako anakuchapa wewe first born, ndio wale wengine waone wakwe na adabu. Ilikuwa wewe ndio first born, budako akutandika. Wale wengine wako na adabu.
So nauliza, do parents turn firstborn into backup spouses emotion nini spouses emotionally?
Emotionally aje?
Nini like ni kama backup. Unaona? Venye tu umesema tu kitu venye umesema nini moja ile design yenye kitambo mzazi alikuwa anakupiga ndio hao wengine wafanye nini? Waogope ogope hivi. So hebu imagine wewe sasa amekosana na mother huku hivi. Hasira inakuja kudeal na wewe.
Wengine walikuwa wafanya hivyo, lakini sisi haikuwa hivyo sana. Kwetu mambo ilikuwa gafiti. Wengine walikuwa wafanya hivyo. Unajua hiyo problem ni kuwa watu hii kitambo ilikuwaga wewe ni part of the society. So ulikuwa pata hata hiyo discipline most likely ni mtu mwingine ataifanya nje, na vitu kama hizo, anko yako ama neighbor.
Ataifanya nje,
Haikuwa hizi stories za mtu aguse mtoto wangu akione.
Aone, kama saizi.
Lakini sasa kuna watu wengine wenyewe wanapekaga hiyo emotion na inakuwa mbaya sana. Unapata mother anatesa mtoi sababu hiyo ufanana na budake.
True, true.
Ama mchapa juu ya budake. Juzi nimekuwa pahali hapo KU pale KU market pale nyuma. Siku hizi wamejenga jenga, sika kitambo. Watu siku ile mlikuwa mnakunywa huko chang'aa.
Nani sasa?
Wewe kwanza. Kwa pesa wakunywa huko chang'aa mbaya.
Mimi ni maziwa na asali peke yake.
Hakuna. Sasa hiyo time nimekuwa hapo, nimeona a young couple wameoana. Na nilikuwa nimekaa tu nje. Sasa huyu dem ana job, huyu jamani kama pia job haijaingia, weko kwa bed sitter. Wakaanza kufight ile huyu dem sijui ana nini, ameshikia huyu jamaa kisu, vitu kama hizo. Alafu huyu jamaa anamwambia sasa unachapa mtoto ya nini? Sasa huyu dem naye alikuwa achapa mtoto ile ndio aspite babake. Mpaka niko na neighbor akakuja akachukua mtoi mdogo, akaenda naye akasema acha nikatembee na huyu mtoi. Unaona? So unaona vitu zingine zinakuwaga hivyo. Na wengine unaona mpaka mtu ana decide ana decide hey, huu mbuda amenikosea, unapata ameua watu hii na amejiua.
Imagine.
Bado wewe jua uende unaua paka watu hii. Ati ndio huu mbuda asiwahi forget.
As I forget. Ni kama unamhurt, unajaribu kumhurt, but in reality by the watu wanaingilianga wapi kwa hii story by the way?
Unashindwa.
Huh?
Huh?
Okay, mzee, unafikiria last born saizi wana okay, last borns u enjoy life sababu first borns walisha suffer.
Alafu unapata last born kama siku zetu, most likely budako ashahama ameenda job ingine ama amepata ma promotion, so life kwake inakuwa more easier. First born unaona ni saa ile bado alikuwa na struggle, mko kwa one bedroom bado mna struggle, but usually kama mtu amejipanga utapata last born wanakuja saa ile labda budako ashanunua hao.
Struggle, Ashanunua hao, alishasafa, nini na nini,
Sasa hii kuna medical cover, si kama vile first born unakuja huko.
Unakunyishwa uji na mkono bobo.
Bala jo, mama anataka kukunyonga hata uji ni moto, sijua tumeenda kutema na kufinya mdomo.
Yeah. Sema piga. Ukikuja hii side ingine unapata ashajua vitu zingine hizo za feeding bottles. So unapata kawaida last born uko na enjoy life.
Mimi hata najua kuna mbuda mwenye anasemanga mimi nilisomesha hawa wakubwa, nasomesha hawa wa kwanza.
Wa kwanza, eh. Nyinyi wengine
Unaona hawa wa kwanza, nyinyi wengine hawa hasa hawa wakubwa ndio watarudi wasomeshe wasomesha hawa wadogo hapa hivi.
watia wadogo.
Na do you think that inaitwaje, because unapatanga firstborns wako na pressure mingi, and if you're watching this clip, kindly, if you don't mind, kindly give us your nini experience or your nini, what you as a firstborn, what you go through and the pressure that you normally nini get for being a firstborn. Venye nilikuwa nasema, unakuja unapata hii pressure inakuanga mob in the name of ukifail. For example, you are nini, we ni firstborn, alafu i happen umefail, seme for example shule umeanguka and everything, unakuja unapata hii aibu sio ya familia, yani hii aibu ikuangi yako. Like for example, Ben Teke umeanguka, Ben Teke ni alianguka. Hii unapatanga hiyo pressure inabebwa mpaka familia, so ni kama failure yako ni failure ya familia.
Sasa unajua au semanga wewe ni kama una represent familia.
Wewe una represent, wewe ndio face ya familia.
Wewe ndio face ya family. So ukikuwa umefail wanasemanga hao wengine pia wamefail.
Wamefail. Oh, nice. Alafu kitu kama hiyo, and then why is it firstborn are used like a threat? Venye tu umesema hivi, ni venye tu ulisema ni aje na kupiga ndio huyu hao wenye wako nyuma wajue buda ndio mkali.
Aone.
No, mama firstborn mazao kuinja mnakapitia. Mnapanda mlima, mnaona muliro. Eh?
Wengine unapata firstborn amepatiwa responsibility zote. Sasa zile ni nzuri ndio, kama hiyo kujua kupika na vitu kama hizo, na hiyo ni sawa. Lakini hii responsibility ya black tax ndio kwa sasa ni mbaya. Yani hauna kitu, wewe una familia yako unataka kumake na unaambiwa wewe someshana pia wewe hapa. Na si ati budako ana job anayo.
Ako nayo.
Lakini yeye anataka nini? Inakuwa pia ni ukipata parents uko ndio black tax kwa gani mbaya, ni ngumu. Ni ngumu kama ni firstborn. Watu ukiona hapa nje.
Ati black tax. Okay, is being strong just code for no one checks on you? Especially firstborn, because unapata ana have kuwa kujifanya he's strong. Unaona, si ati ako strong, ni because kila mtu ana look up to him. Unaona, in the name of yeye ndiye anafaa kuangalia hawa wadogo wanaendeleaje. Unaona, and how does that turn out for him emotionally? Unaona?
Emotionally, kama watoto wa siku hizi unaona commit suicide juu ya hizo vitu. Because emotionally you are not strong.
But you have to act strong.
You have to act strong. Yeah, unaambiwa hufai kuonekana unalia, hufai kuonekana nini. So emotionally you have to act strong.
Imekuchapa chini kiasi tu.
Imekuchapa videadly, yeah.
Unakuja mpaka time nyingine unakuja unapata mtoi ni ako 10 years. Because mimi nakumbukanga time yangu ilikuwa nikifanya makosa hata sister yangu mpiga anapigwa beating. Because alikuwa anaulizwa mtoto alikuwa anafanya hii Ukiwa wapi?
Ukiwa wapi?
I remember even nikiwa pre-unit. I think my elder sister was in class 8 by then. Nilikuwa naweza sahau pencil home. Makiu class ya yenye niko na sister zangu mwenye nafuata una get ni karibu, but I could go all the way kwa class ya sister yangu mkubwa na naenda nikilia nikisema ni aje huyu amechukua pensili yangu. Huyu amechukua pensili yangu. So unakuja na get anachongolewa na wase, so saa zingine seriously hana pensili yangu. So inabidi ana have kuomba msee ama nipe yake niende nayo daro ndio yeye abaki akiomba ndio afanye hiyo kitu.
Afanye hiyo homework.
So hizo responsibilities zote zenyewe walikuwa wanacarry kama ma firstborn. Kuna watu wengine wanasemanga pia firstborn they don't get childhood.
Hainanga childhood because firstborn una expect umeingia kwa deep end. Zamani kwa lazima unge kwa deep end mara moja.
Umejirusha mahali pabaya, eh?
Umejirusha, umejinini, unapata na firstborn saa zingine sasa ile umemaliza shule.
Ilikuwa kaa sisi sasa mada shule hakuna haja maid, wewe ndio unakuwa wewe unakuwa hiyo mbocho wako ni wako sasa, wewe ndio unaamka asubuhi, unafanya kila kitu, which saa zingine inasaidia, nimesema kwa physically na mentally sasa, ama kukufanya ukuwe responsible, unajua inakusaidia kwa kuwa responsible.
Wewe unakuwa mboche.
Pale tu pabaya ni saa ile ma black tax zinaanza hapo, ndio hapo ndio ya kwa noma.
Manze. Hapo inakuanga tricky.
Salary yako lazima udivide sijui mara ngapi, ufanye nini, uanze kuambia huyu hujajengea mamako labda hao, unaona, na labda wewe ni mtu haujiwezi, na huku nje unaona vile ni ku serious.
By the way, alafu unapatanga pia ma firstborn manzo wanakuanga very very focused. Wanakuanga focused as compared to us wengine because ya hiyo pace setting. You need to set the pace for others. Eh? So hebu imagine mko kwenye mko watu karibu karibu 15 na wewe ndio firstborn. Hiyo ni responsibility kubwa aje.
Kubwa. Alafu naona hata zamani ilikuwa gati sister yako mko first born, second, third, fourth. Fourth hawezi olewa kabla first born aolewe ama first born aoe. Unaambiwa huwezi oa mpaka huyu jamaa aoe. Siku hizi naona at least watu washakubali mtu wote anaweza decide akaolewe akaoe. Lakini those days ilikuwaga hauwezi olewa mpaka sister yako mkubwa aolewe.
Mpaka sister yako aolewe.
Ama mpaka first born wenyu aoe ndio wewe ukuje haiwezi tokea tu hivyo.
But hizo vitu bado ziko because unapatanga huko home unaona ati sasa for example wewe huwezi jenga nyumba sababu bro yako mbigi.
Yeah, hizo vitu kama nyumba hiyo naona.
Bado ziko.
Ati bro yako mbigi lazima kuja ajenge nyumba.
Bro yako mbigi.
Alafu sasa the funny thing kwa gaseli ashajenga nyumba hapo. Sasa yeye anafaa kuhama tena hiyo boma.
By the tena yes hafai kukua hapo.
Anafaa kuwa hapo, Ni wa kutoka.
Yeye ni wa kutoka, eh? So for example, kuna wase wengine wanasemanga pia ati okay, there's a question that they normally ask firstborns and I'd like to ask to our viewers. Who raised you? Was it your parents or your responsibilities? Who raised you? Was it your parents or was it responsibilities that raised you? Please tupatie nini views zako hapo chini kwa comments, alafu tuendelee. Mzai, tukienda kumalizia, Kuna firstborn ako huko nje, Anatuwatch saizi, unaweza mwambia nini?
Watu wakae strong. Lakini si kazi anafaa kuongea kwena friends wale wanaweza ongea nao, yeah.
Manze.
Asikae tu peke yake because hiyo inaweza fanya nini, inaweza fanya mtu aanze kushikwa na depression na vitu kama hizo. At least akuwe na mtu wa kuongea nao ama firstborn wengine ama at least you take your problem somewhere else. Ama unaenda kwa uncle, unaambia uncle, manzi, ambia buda kidogo relax, haiwezekani hivi na hivi. Because yenyewe huku inaweza kuwa so much. Because saa zingine unaona hata muona ma firstborn, mtu anaambiwa okay, umekuja Nairobi, instead ya kutafutia sister yako ama the younger born, anaambiwa kaishi
Kaishi kwa akuja ishi kwako.
Kwako. Sasa unaona hii inakuja ni vitu zingine zinakuwa stressful. Unaweza kupata sasa bwana ama nini anaanza ka relationship na huyu daughter na kaka sister yake ama hawampendi, yani inaleta ugomvi nyingi.
Inakuwa na a lot of controversy hapa na pale.
Inakuwa rahisi tu kumchukulia hostel. Inakuwa rahisi kuchukua tu hostel ama kitu kama hiyo. Lakini sasa unaona anaambiwa, "Ai, sister yako yuko huko, wewe ndio kakae huko." And most of the people unaona wanaishi kwa sister zao, si kunini wameambiwa home. Mbona tulipe?
Mbona tulipe na wewe huko?
While unaona watu ushago especially hawajui vile Nairobi ni difficult, unajua?
Because nai ni ngumu maze, ukipata mtu mwenye anaishi na mtu msee Ni hard sana, sio kama zile time za maparo zetu whereby ulikuwa unapata mnaishi relatives karibu hata 20.
Ni ngumu kuishi na mtu.
Saa hizi ni kuishi na hata ndugu yako wewe mwenyewe ni noma.
Ni ngumu Because uangalie za bus fare daily, uangalie anataka kula, anataka kuvaa. Yeye ni mtu pia lazima atakuwa kwa relationship. So labda huyu unajua hiyo kukosana na vitu kama hizo inakuwa ni ngumu.
Alafu, Unapata pia siku hizi most families, they need their privacy.
Yeah, privacy kabisa.
Si mambo yetu ikuwe tu hapa.
Hapo.
So unapata yake kuwa around, unakuja unapata mumegombana. Maybe anaweza beba maneno amepeleka pale, oh, wanakuanga hivi.
Ama akuja astuke apate kumbe mmeoana lakini nyuishi different rooms. Unajua vile watu wengine hufanyanga hivyo, for the family tu.
By the way, yeah.
So hiyo ndio inakuwa problem. Na kuishi na mtu hapa Nairobi ni ngumu.
Ni noma, ni noma, ni noma.
Lakini watu ushago anajua ni nyumba nyumba. Kwanza akisikia 3 bedroom anajua hata yeye atalala kwa hiyo.
Hata mimi mwenyewe naweza kuja So tu kijana yetu amepata 3 bedroom, pia mimi naweza kuja nikajisunda hapo hivyo ndani.
Nikakae.
If you're a firstborn and you are watching us, manze, number one, we celebrate you. We celebrate you for the hardship That you guys have gone through. Manze, we respect you, man. We respect you, we honor you, manze. Keep it up and always remember, sisi wote, it's good to cry, it's good to share. Sasawa. Until next time, I've been your host, Ben Teke, alongside the ugly version of me.
Ainea Bolingo.
Sasawa, keep it wababa kama kawa. Tuonane next episode, same time, same place. See you.